Naitwa Dawson Josephat Malela kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, na ni mbunifu wa zana rahisi ya kupandia mbegu, yani Rafiki Planter. Ninawashukuru sana COSTECH kwa namna ambavyo wamewezesha kwanza mchakato mzima wa kuibua wabunifu katika nchi ya Tanzania, ambapo kwa kweli niwashukuru kwa sababu haikuwa rahisi mwanzoni kupata nafasi hii, lakini nani angeweza kuwaona wabunifu kama sio COSTECH? Baada ya kupata fursa ya kuingia katika wabunifu ambao sasa wanakwenda kupata ruzuku, ni washukuru COSTECH kwa sababu wameendesha mafunzo ya siku 3 ambayo kwa kweli yamefungua ufahamu kwa kiasi kikubwa. Kabla ya mafunzo ilikuwa tu iko wazi kwamba hii ni hela ambayo inakwenda kutumika kwa ajili ya kazi za ubunifu, lakini haikufahamika hasa utajikita katika maeneo gani ya ubunifu. Haikufahamika kwa sababu tulifahamu kwamba baada ya hapo sasa inaweza ikawa wakati mwingine ni sehemu ya kusafisha moyo. Kumbe hapana, fedha hizi zinalenga kwa ajili ya kwenda kutumika si tu kwa ajili ya ubunifu, lakini kuleta ubunifu wenye tija ambao kesho na kesho kutwa utaweza kuonyesha impact kubwa kwa watumiaji. Kweli tukatatue matatizo yale hasa ambayo ni changamoto. Lakini baada ya mafunzo sasa ya COSTECH, sasa tumefahamu kwamba yako mambo ambayo yanatakiwa. Kwa mfano, manunuzi sahihi ya vitu sahihi kulingana na mradi. Haupaswi kununua vitu nje ya vile ambavyo uliombea kufanya mradi wako. Lakini bado ya kwamba fedha hizi zitatumika katika mazingira ambayo yanafuata sheria, kanuni na taratibu, na ndiyo maana zitapaswa kufanya kazi sawa sawa na ilivyopangwa. Aidha, tunategemea kutokana na mafunzo haya bunifu zetu sasa zinaenda kuleta tija ya kuajiri hata vijana wengine ambao sasa baadaye inaita kuleta chachu si tu kuwasaidia walaji wa mwisho, lakini pia kuongeza ajira na hatimaye kuongeza kipato miongoni mwa Watanzania. Tunawashukuru sana COSTECH, tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.